Hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa mwaka huu kwa M BET kuweza kuwatambulishia kwenu mshindi wa Perfect 12. Huyu ni mshindi wa tano kwa mwaka huu peke yake. Zaidi ya milioni 684 zimeshatoka, ikiwa ni jackpot nambari 1 Tanzania inayosifika kwa kutoa washindi. Sio tu kwa kupandisha dau, hapana. Dau linapanda lakini pia washindi wanapatikana. Ni mechi 12 kwa shilingi 1000 pekee ambazo leo hii zinatukutanisha na ndugu yetu Gadi kutoka mkoa wa Morogoro, ni Morogoro na Morogoro, kutoka Morogoro, ambaye yeye alibashiri michezo 12 ya Perfect 12 na akapatia michezo yote 12 kwa shilingi 1000 peke yake, na ameondoka na dau la shilingi milioni 208.
Morogoro.
Au sio? Ni kwa 1000 peke yake. Kikubwa ambacho tunakisema ni kwamba Perfect 12 ambayo inaendeshwa na M BET itaendelea kuwa nambari 1 Tanzania. Wengine wataendelea kupandisha madau, watafanya vyovyote vile, lakini Perfect 12 itaendelea kuwa namba 1. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Perfect 12 inachezwa kila siku. Yaani kila siku kuna dau jipya. Na kama sasa hivi dau liliopo leo siku hii ya tarehe 20 ni milioni 79 kwa 1000 tu. Kesho lazima litakuwa zaidi ya milioni 80. Kwa hiyo litakuwa linapanda hivyo kila siku kila siku mpaka pale ambapo tutapata mshindi. Mshindi akipatikana, kama kawaida tena tutawaita ndugu zetu waandishi wa habari kuwa pamoja nasi ili kuweza kumtambulisha mshindi wetu mwingine tena. Lakini kwa siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kumleta Gadi mbele yenu ambaye yeye ndiyo mshindi wa tano wa Perfect 12 kwa mwaka 2019.
Hasa mchezo wangu mkubwa kwenye M BET ni perfect kuliko nomo. Na mavitabu kabisa ya kusoma michezo hii kila siku kama niko darasani vile. Kwa nawashauri na wengine wafanye hivyo, wawe na bidii ya kuandika, sio ana beti tu, amekaa tu ana beti tu namna hii. Inatakiwa kuwa kaa huko darasani vile. Sababu pesa itafutwi kidogo nani kwa bila bidii. Lazima uwe na bidii, na bidii ni hiyo. Haulali asubuhi, mchana, usiku, una beti, unaangalia timu. Ni hivyo tu. Ni kama nilivyosema, nina miaka 3 nacheza hiyo perfect. Kwa hiyo ni kama miaka 3 imenichukua mpaka leo. Na kila siku ya Mungu lazima nicheze perfect. Kwa sababu kama alivyosema hapa Bwana Allen ni kwamba kila siku perfect ipo. Hamna siku inayobagua. Kwa kila siku nilikuwa nacheza.
Kwa jina naitwa Shaban Rashid Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha michezo ya kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala. Niko hapa katika tukio hili la kumkabidhi bwana ndugu yetu hapa Bwana Gadi ushindi wake wa milioni 200 kutoka kwa M BET. Ameshinda kutokana na kucheza Perfect 12 kwa kutumia shilingi 1000, ameweza kuwin. Sisi kama TRA tuko hapa kuhakikisha kuna mapato ya serikali yanakusanywa vile inavyotakiwa, na namweleza tu kabisa wazi kwamba 20% ya pesa walioshinda ambayo ni kama milioni 40 itakatwa, italetwa TRA. Kwa hiyo ukiona Bwana Allen hapa amekuingizia milioni 160, usije ukasema amewadhulumu. Hapana, yuko sawa kabisa, na kwa mujibu wa sheria hiyo ndo kodi ambayo inatakiwa ikatwe iletwe TRA. Na pia kabisa nawashukuru M BET, wamekuwa washirika wakubwa na ni kampuni kubwa na inaongoza katika mambo ya betting na inalipa kodi kwa kiwango ambacho TRA tunaridhika, na bado tunawasi waendelee kulipa kodi sahihi na vile inavyotakikana, na nashauri pia makampuni mengine ya kubeti yahakikishe yanalipa kodi sahihi, kwani serikali inategemea kodi zenu, na inapoletwa TRA tutakusanya kodi zote kwa usahihi na zitawasilishwa sehemu husika na kwa ajili ya matumizi ya serikali. Na tuipende nchi yetu, tupende kulipa kodi pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira.
Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.